Nije kwenu waandishi wa habari, kama nilivyotangulia kujitambulisha, majina yangu ni Kamishna wa Polisi Awadhi Haji, Kamishna wa Operation na Mafunzo ya Jeshi la Polisi Tanzania. Nipo hapa eneo la tukio katika kijiji hiki cha Engasingiu, kama sijakosea, kwenye mto huu Mbasi, kufuatia tukio la ajali mbaya iliyotokea leo tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka huu 2024 majira ya saa 12 na dakika 45 za asubuhi, ambapo gari lenye namba za usajili T 496 EFK aina ya Toyota Hiace la shule ya msingi Memorial ambalo lilikuwa limebeba wanafunzi wa shule hiyo kutoka kwenye majumba yao kuwapeleka shuleni wapatao wanafunzi wanane kama sijakosea, na pamoja na mwalimu ambaye ni matron, lakini pia na dereva wa gari hilo, nafikiri pia na tingo kama nitakuwa sijakosea sana, kwamba gari hilo baada ya kufika eneo hili kwa uzembe, dereva hakuweza kuchukua tahadhari na matokeo yake akawa anapita kwenye hili korongo na kupelekea gari hilo kusombwa na maji. Kwa hiyo baada ya tukio hilo kutokea, gari hilo kusombwa na maji, hatimaye vijana watatu ambao ni wanafunzi waliweza kuokolewa kwenye eneo la tukio wakiwa hai, pamoja na dereva wa gari hilo pamoja na matroni aliyekuwa na watoto hao waliokolewa wakiwa hai. Kwa hiyo baada ya hapo wengine walisombwa na maji, lakini mpaka muda huu ninavyoongea tuna jumla ya watoto ambao miili yao imepatikana takribani sita. Miili ya watoto sita ndio imepatikana, kati ya hao wa kike watatu na wa kiume watatu. Miili ambayo mpaka sasa hivi tunaendelea kuitafuta ni miwili. Kwa hiyo waliopoteza maisha na ambao miili yao imepatikana ni sita na ambao tunaendelea kutafuta ni wawili, jumla wanakuwa wanane, na wale ambao waliookolewa wanafunzi watatu inakuwa 11. Kwa hiyo ni tukio kubwa sana.